Allah kadiri uwezavyo, yani kila mtu ang'ang'ane na nafsi yake, yani kila mtu apambane na nafsi yake, ajitahidi kujenga takwa yake Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake kadiri awezavyo, na kadiri takwa ucha Mungu unavyokuwa umezidi katika moyo wa mwanadamu, na ndivyo mwanadamu anakwenda akipata daraja mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri muwezavyo, ng'ang'ana na nafsi yako, na ndiyo jihadi iliyokuwa kubwa kabisa, mtu kung'ang'ana na nafsi yake. Usifikiri kwamba eti jihadi ni kwenda kuchukua mapanga na silaha, aya jamani, twendeni vita imeanza kati ya Waislamu sio kwa Waislamu. Vita ya kwanza kabisa, ng'ang'ana, pambana na nafsi yako. Nafsi yako ukishapambana nayo na ukaweza kujitahidi kuishinda, japokuwa hauwezi ukaishinda 100%, utakuwa miongoni mwa ambao wameelekea kuna ile takwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, ama ni kwamba hapati kuikalifisha nafsi kwa kile ambacho kwamba haina uwezo nacho. Allah ikalifisha nafsi kile ambacho huna uwezo nacho, kiko juu ya uwezo wako, Allah hakulazimishi kutenda kufanya, kwa sababu tayari huwa anajua mwanadamu ana mapungufu chungu nzima, ana kasoro chungu nzima, hawezi kukita kwelikweli sawasawa katika amri zako, na wala hawezi kukita sawasawa.